Habari ya saizi ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi. Ungana nami mtangazaji wako Mwalimu Bodi kutoka Bagamoyo. Kama kawaida maswali yanaendelea, lakini kabla sijajibu maswali, kwanza nikianza na dua kuliombea taifa letu na kumwombea rais wetu aliyekuwa madarakani na kuombea viongozi wetu mbalimbali waniongoza nchi katika nafasi zao mbalimbali katika sekta mbalimbali. La kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu tunakuomba, Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia, mpe subra, muondoshee kila balaa, muondoshee kila shari. Yoyote mwenye kumkusudia shari, uadui, basi inshallah Mungu mkinge naye shari hizo, mwenye shari zake zimrejee mwenyewe. Mungu ibariki nchi yetu Tanzania, wabariki viongozi wote waliokuwa madarakani na Mwenyezi Mungu nakuomba yabariki majeshi yetu, majeshi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu yabariki, yape nguvu. Mwenyezi Mungu naomba utupe amani, amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika. Mwenyezi Mungu uilinde Afrika na viongozi wake pamoja na watu wake. Asanteni sana. Amin. Tunaendelea na maswali ambayo sasa tunataka haya kuendelea kuyajibu. Kuna maswali hapa leo nakuja mageni. Nimesikia kwamba mna maswali mnataka kuniuliza, kwa hiyo niko ready, niko tayari sasa kujibu hayo maswali ambayo nakusudia kuulizwa kwa siku ya leo. Kwa hiyo ruksa, ukumbi ni wenu. Karibuni, asante.
Je.
Kuna pete ya majini, labda hapa niweke sawa. Kwa mimi hapa pete ya majini sina binafsi yangu, na hakuna pete ya majini kwamba nikaweza nikaitoa hapa nikaionyesha kwamba pete hii ni pete ya nini, ya majini. Hakuna, sina. Na pete ya majini labda niichambue kwa kina kwamba jini anapokupa pete kama wanavyosema watu, utasikia mtu ana pete ya majini. Pete ya majini haionekani ndugu yangu. Huwezi kuiona pete ya majini kwa macho kama wewe sio mlengwa, na wala huwezi ukaipiga picha ukaziweka pete. Kwa mfano hapa nikasema pete hizi hapa ni pete za majini. Hakuna, hakuna. Lakini pete za majini na pete ambazo tunatumia binadamu ni vitu viwili tofauti, na wala haifanani na pete hizi ambazo kama hizi tumevaa hapa, hazifanani. Hizi na pete za majini ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti, nadhani naeleweka. Ni vitu viwili tofauti. Hizi ni pete za wanadamu kwamba tunakwenda kwa masonala, tunanunua, inategemea ikiwa dhahabu, ikiwa ya fedha, we mwenyewe. Sasa ukiwa pete yako ya shaba inategemea na ile pete ambayo umetengeneza, lakini sio pete ya majini, pete ya mvaaji, mtu anayevaa. Hapo naomba nieleweke. Lakini kuna pete vile vile nyingine, kwa mfano mtu ana shetani kichwani, amepandisha shetani, anasema jini nataka pete ya dhahabu, jini nataka pete ya dhahabu hiyo. Basi watu mkahangaika, mchanga mchango, mkanunua hiyo pete, mkamvesha yule mgonjwa, lakini mkamvesha akiwa na jini. Sasa kweni makini hapa, mnamvesha mtu akiwa na nini, na jini kichwani, lakini jini akitoka anaondoka na ile pete, inabaki mkononi kwa kiti, inabaki kwa mkononi wa yule mtu ambaye mgonjwa au mteja aliyevaa. Hiyo ni pete ya binadamu, sio pete ya majini. Sema jini akataka uvae pete wewe mtu wake, uvae pete kama alama ya kumtii, kama alama ya kumtii yeye, ndio atakutaka uvae pete fulani. Naomba mnielewe, naomba nieleweke. Lakini sio mimi nikatengeneza pete zangu huko nikazinunua kwa sonara nikaziweka hapa nyingi 10, 15, 20, nikamwambia ni pete za majini. Ah, kuna pete za majini. Jini akikupa pete wewe, akikupa pete yake uvae. Sawa? Ile pete utaiona wewe tu, hatoweza kuiona mtu yoyote. Na ndio maana hata katika nani masomo ya kuita majini, jini haitwi hivyo hata kwenye watu tumchanganyiko hapo tu kumuita jini. Haiko hivyo. Jini huitwa kwa sehemu maalum. Jini huitwa Kwa muda maalum. Jini huitwa kwa siku maalum, sio anaitwa tu jini tena kwa masharti maalum. Kuna nguo zake za kuvaa, kuna vitu ambavyo vya kuviandaa kwa wakati huo, kuna manukato yake ya kutumia, yani nasema marashi yake ya kutumia yapo. Wewe mhitaji, kuna vitu vingi sana, mlolongo mkubwa sana, mlolongo mkubwa sana. Umeona? Sasa mtu ukasema eti bwana pete hizi hapa, hizi pete za majini. Ah, wewe pete ya majini, pete ya majini utengeneza wewe? Uweza kutengeneza pete ya majini wewe? Uweze kutengeneza pete ya majini, utatengeneza pete lakini sio majini, utatengeneza watu. Na ndio maana unakuta pete ya dhahabu ukanunua kwa Sonala, ukakuta pete ya silver ukanunua kwa Sonala. Kwa hiyo swali kwanza ni kujibu kwanza, pete ya majini ambapo jini mwenyewe ndo anatakiwa wewe akupepete, atoke baharini, atoke milimani, mapangoni, kwenye miti mikubwa, haje akupepete, ukavaa pete yake, hakuna mtu atakayemuona huyo jini anavyokuja, utamwona wewe, na wala hakuna pete hiyo mtu atakaiona zaidi yako wewe mwenyewe, na wala hakuna kamera utasema eti nipige picha ni ione zionekane hapa, jamani hizi pete za majini, hizi pete mkinunua hivi na hivi. Hakuna. Hakuna pete za majini. Labda ufahamu unakuwa mdogo. Ukisema pete haileti fedha, haileti pesa, ni ufahamu mdogo. Sasa hapo tunazungumzia pete ya kichawi. Ndio tunazungumzia hapo. Pete ya kichawi. Pete ya kichawi ni pete gani? Ni pete mfano kama hii. Hii hapa, umeona hii? Hii ni pete ambayo ya silver. Sasa mchawi atatengeneza uchawi wake akaweka humu ndani ya pete. Hii pete ikawa ina uwezo wa kuloga. Pete hii ikawa ina uwezo wa kuleta pesa. Pete hii inaweza kuwa usafiri. Pete hii inaweza kuwa kinga. Hii pete. Pasi kuangalia nyota yako ni nyota gani. Uchawi haunaga nyota. Naomba nieleweke hapo. Uchawi hauna nini? Hauna nyota. Kwa hiyo hii unaweza ukaituma kichawi kwa sababu umetengeneza kichawi ikakuletea pesa, itakuletea pesa. Kwa sababu umeweka uchawi. Ikakuletea nini? Ikakuletea pesa kwa sababu ni pete ya silver, lakini imetengenezwa kichawi na kinachofanya kazi sio hii pete, vilivyokuwa ndani ya pete. Kwa hiyo ukiituma ama ukiinuiza wewe unavyotaka, ya itafanya kazi. Itafanya kazi kama unavyotaka. Kwa sababu inaenda kwa nguvu za uchawi. Pete ya mafanikio inategemea. Ziko pete ambazo watu wakavaa kutokana na nyota zao. Na nyota zao utaambiwa vaa pete fulani, kito yako kito fulani. Sio limradi tu pete unavaa eti unavaa kwa sababu ni dhahabu uvae, au ni silver tu uvae kito tu kwa sababu kito na ruby au ina almasi au ina tanzanite uvae tu. Hapana. Kila mmoja ana nyota yake. Kwa hiyo utapima nyota yako, ukishagundua nyota yako ni nyota gani utavaa, hata kama itakuwa ya bati, hata kama itakuwa pete ya bati. Kinachoangaliwa pale ni kito. Kito ndio inaangalia pale kwa upande wa nyota. Unasema bwana wewe unatakiwa uvae kito nyekundu, kito ya blue, bulbali, kito nyeusi, kito nyeusi white nyeupe. Inategemea na nyota yako jinsi ilivyo ndio utakavovaa. Kwa maana haijalishi pete ikiwa dhahabu, haijalishi ikiwa silver, lakini tunachoangalia ni ile kito, haijalishi ikiwa ya shaba, kito yako ni ipi? Yaani jiwe lako la kuvaa, tunachoangalia ni jiwe. Nadhani nimekujibu vizuri. Hiyo ni pete ya nini? Ya nyota. Sawa. Lakini mchawi anaweza akachukua hata pete ya bati. Mchawi anaweza akachukua hata pete ya bati. Sawa? Na akaifanya hiyo pete kuwa ni chuma ulete, na ikafanya kazi kama anavyotaka. Ikafanya kazi kama yeye mchawi anavyotaka, jinsi alivyoitengeneza. Na ili ukitaka kulijua, naweza tukakutolea mifano, ukaja ukaona. Kwa mfano tunasema pete zote zinakuwa na kito, lakini hizi pete mimi nimevaa hapa, hakuna pete ya hata moja yenye kito. Unaona hizi? Hizi hazina kito. Na ni pete tu za silver. Hakuna yenye kito hapa. Yaani maana hakuna yenye jiwe. Lakini kwa sababu kati ya pete hizi kama kuna pete ya kichawi, tunaweza tukaifanyia uchawi na ikaleta pesa. Pasi na kuwa na madini ya aina yoyote. Pasi na kuwa na madini ya aina yoyote.
Ufahamu wa watu wanapofahamu kwamba wanafikiri kwamba kwa upande wa uchawi nazungumzia madini yanakuwa katika nani ile kito au mapete yenyewe. Hapana. Kama ni rubi, uchawi wako umetengenezwa kutumia rubi, madini ya rubi, kwamba rubi inasagwa inaingizwa ndani ya ule uchawi ambao unaotengeneza. Ikiwa madini ya almasi, basi almasi husagwa, ule unga wake ndio ukatengenezewa huo uchawi. Ndio maana unaweza kukuta pete kama ile hapa, mfano hapa halina kito, lakini unaweza ukalituma likafanya maajabu unayotaka wewe, na likafanya. Na likafanya. Ufahamu unakuwa labda mdogo. Chuma ulete ni jini wa kutengeneza. Chuma ulete ni jini wa kutengeneza, maana ni vizuri. Anakaa kwenye mkoba, anakaa kwenye sanduku, sawa. Kwenye chungu ukimweka atakaa, kwenye sufuria ukimweka atakaa, kwenye pipa ukimweka atakaa. Kwa sababu yeye anatii zile amri zako. Wewe unazotaka afanye ndivyo atafanya. Kwa hiyo hata kwenye kofia kama hii ukitaka kumweka Mungu atakaa. Hata kwenye karatasi kama ile, kama hili ukitaka kumweka Mungu atakaa. Na atafanya kazi yako wewe unataka. Na kazi itakwenda kama wewe mwenyewe ulivyokusudia. Kito ni ile jiwe ambayo inakaa juu ya pete. Sawa? Kuna mawe tofauti tofauti, madini tofauti tofauti wanaweka, lakini haya yanakuwa sana yanaendana na haya. Tulisema kwamba hapo nyuma kwamba yanaendana, unaweza ukavaa kutokana na nyota yako wewe mwenyewe. Lakini kama unatumia kiuchawi hakunaga nyota, kwa sababu uchawi hauangalii nyota. Uchawi jinsi ulivyoundwa ndipo unavyofanya kazi. Umeona? Ndivyo unavyofanya kazi. Kwa hiyo ukisema eti kwamba labda eti chuma ulete akae kwa nani? Chuma ulete hataki kuonekana. Kama umesoma formula chuma ulete na matengenezo yake, maaliko yake mpaka natimia, hataki kuonekana. Hataki kuonekana. Chuma ulete hutengeneza kwa siri, na baada ya kutengeneza kwa siri chuma ulete, vile vile huwa akishatengeneza kwa siri sasa, naomba nieleweke hapa. Chuma ulete akitengenezwa kwa siri huwa hata matumizi yake yanakuwa ya siri. Mtumiaji anatumia chuma ulete hatakiwi kuonekana, anatumia kwa siri. Ndio formula chuma ulete. Kwa maana huwezi kuwa na chuma ulete ukakaa mkononi eti chuma ulete kila mtu akaona. Hapana, mwenye chuma ulete hajulikani. Mwenye chuma ulete hajulikani kwa sababu ni kitu cha siri, si ni uchawi. Ule ni uchawi. Anaweza kawa na ilizi yake mfukoni, kwenye mfuko wake wa suruali, anaweza kawa na ilizi yake kwenye mkoba wake, anaweza kawa na ilizi yake ya chuma ulete au mapete yake ya chuma ulete hata nyumbani pia. Inategemea na yeye mtumiaji mwenyewe alivyoelekezwa kutokana na huyo mtaalamu wake ambaye amemtengenezea. Kwa hiyo hapo naomba nieleweke kwenye kipindi hichi, nataka muelewe kwamba chuma ulete si kwamba eti labda kama ni pete, eti pete uambie tu mtu avae itakuletea hela tu, itakuletea hela. Hakuna kitu kama hicho. Sasa ndugu zanguni, nadhani maswali yameisha. Mimi kwa leo niishi hapo, sitaki nizungumze sana, ili nilikuwa nataka niwafahamishe kuhusu swala zima la pete. Hakuna pete ya Mwalimu Selemani. Kuna watu wanakuambia pete ya Mwalimu Selemani bin Daudi, pete ya kwako sio Mwalimu Selemani bin Daudi. Wewe umeenda kusoma umetengeneza pete. Sasa unasemaje pete ya Selemani bin Daudi? Hakuna pete ya Selemani bin Daudi. Pete ya Selemani bin Daudi ile pete ambayo yeye alifanyaje? Alivaa, ndio unaweza kusema sasa pete hii ya Selemani bin nani? Bin Daudi. Lakini pete una wewe umeenda kusonala umetengeneza, alafu unaambia watu pete hii ya Selemani bin Daudi. Si vichekesho hivyo? Pete ya kwako hiyo. Pete nini? Ya kwako. Na tukizungumzia kwa upande wa majini, kuna swali moja ile ambalo limeulizwa hapa kuhusu majini. Kuna mtu mmoja ameniuliza swali, ameniambia, mwalimu, jini Maimuna ni jini wa sampu gani? Lakini je, naweza kumiliki jini Maimuna? Jini Maimuna ni jini kama unavyosikia Maimuna. Lakini jini Maimuna tunasema ni jini malaya. Ni jini mahaba. Na ndio maana ana vitendo ambavyo haviko sawa, ana vitendo vya usharati. Kwamba ukikubaliana naye unatakiwa umfuate yeye anavyotaka. Sawa? Huyu ni shetani, ni shetani. Nazungumzia shetani. Huyu ni shetani. Shetani. Na ukimfuata anakupeleka sehemu iliyokuwa sio nzuri. Huyu ni shetani Maimuna.
Umeona, kama kipindi kilichopita tuzungumzia vibuki. Vibuki ni majini mabaya ambapo mtu anaweza kukuambukiza ukaja kuwa una matendo mwanaume, unakuwa na matendo kama ya mwanamke kama atakuingia huyu kibuki. Na Maimuna vile vile ni jini mbaya kwa sababu anaweza kukuvunja nguvu za kiume, ukapoteza nguvu za kiume afu ukaanza kuwapa watu shida, waganga mbalimbali kuja. Hii mimi nishakutana naye sana, watu wengi walishakuja ofisini kwangu na pete zao, anakwambia pete hii ya Maimuna nilipewa kwa mganga fulani, lakini hatima yake baadaye anakuja anapoteza nguvu za kiume. Nguvu za kiume kwa sababu wanachukua na pete za wale mahaba, majini mahaba, ili kwa sababu aweze kupata maslahi ya kipesa, mambo yake yaweze kunyoka yawe mepesi katika shughuli zake, kazi zake. Kwa hiyo wanatumia kuwa na pete za Maimuna. Tunaelewana? Lakini Maimuna huyu wanamtumia hawa sio yule Maimuna ambaye ajibu ya Khudami. Hapana. Maimuna Khudami si huyu. Maimuna Khudami huwezi kuwa na pete tu eti ukachukua pete ukamwambia bwana pete hii ya Maimuna. We pete ya Maimuna hiyo. Huyo Maimuna kumtafuta kwanza shughuli yake pevu. Hebu ulizeni wasomi wakwambieni. Waulizeni waganga wakubwa wale wanajua jinsi ya kumuita Maimuna kumvuta. Sio upewe pete tu kwa mganga useme pete ya Maimuna vaa utafanikiwa. Si pete ya nini ya Mwalimu Selemani bin Daudi vaa. Hao majini unawasikia wanazungumzwa hapo. Kama Sulemani bin Daudi sio jini, huyu alikuwa ni mtume wa Mungu alikuwa huyu. Alikuwa nabii si mtume, kitu kama hicho. Umeona wasomi wanajua. Sasa usizungumze pete yake, ina maana pete yake wewe ulikwenda kumfuata Ncheroka akakupa. Sema una pete inafanana na yake, labda umeitengeneza kwa staili kama ya Suleiman bin Daudi alivyokuwa pete yake akivaa, labda utuambie hivyo ndio tutakuwa tunakuelewa. Umeona, utuambie hivyo tutakuelewa. Lakini vile vile kusema Maimuna kumpata sio kitu masiala. Iwezekani mimi tuende kwa mtaalamu kama nataka pete ya Maimuna nipate mali. Hakuna kumpata Maimuna ili aweze kukupa mali. Maimuna ili aweze kukupa mali, kwanza unatakiwa upate mwalimu mzuri anayejua na akupe maelekezo. Kwanza kuna kufunga hapa. Lazima tuambizane kweli. Kuna kufunga hapa. Yaani kufunga ili Maimuna aje. Sawa? Kuna kufunga. Na kusha kufunga kuna masharti ya vyakula, hata vyakula unavyokula kuna masharti yake. Na kuna itikafu maalum ambayo unatakiwa ukae. Unatakiwa ukae. Kuna vitu fulani unatakiwa uviache kwa muda ule unamsaka Maimuna. Unamsaka Maimuna na kuna visomo maalum inabidi uvifanye. Kuna utajo maalum inabidi utaje ndio Maimuna aweze kuja kwako. Na anapokuja kwako Maimuna atakupa pete yeye mwenyewe. Maimuna anakupa pete yeye mwenyewe, sio ya kutengenezwa binadamu kama tumetengeneza sisi hizi tukasema pete ya Maimuna. Uongo. Hakuna pete ya Maimuna. Maimuna ataleta pete yeye mwenyewe, atakupa wewe pete uvae. Sawa, baada ya kumfanyia vile vitu vyake ambavyo vinavyotakikana. Na hao majini wako wengi kwa sababu ni watumishi mahudami hao. Wako wengi tu. Sawa, wako wengi. Marhani wako wengi ambao unaweza ukawaita ukawatumia. Kuna jawashi. Jawashi kazi yake ni kukupa taarifa. Jawashi ni kazi yake nini? Kukupa taarifa. Lakini angalia masharti yake. Kuna utaratibu wake maalum wa kuufanya. Kuna utajo maalum unatakiwa utaje. Kuna kufunga, lazima ufunge. Kuna vyakula vyote ambavyo unavijua wewe vyenye damu usile kwa muda ule unapomtafuta. Watu natakiwa muelewe. Usiende tu kwa fundi pete ya Maimuna nenda. Sijui pete ya salsali nenda. Hapana, sijui fimbo hii ya jini fulani chukua nenda. Hapana, haiko hivyo. Haiko hivyo. Hebu someni kwenye vitabu. Someni kwenye vitabu vya uganga, unaona utaratibu humo umepangwa mle. Vitabu vyote ukivisoma vya uganga utaona utaratibu nini umo. Nendeni kwa makuhani wakubwa, watakusomesheni jinsi uganga unavyotakiwa, masharti yake, utaratibu wake unapomtaka kiumbe. Na kusudia kiumbe yule ambaye ameumbwa na Mungu. Sawa? Ukimtaka kiumbe akutumikie, uwe naye aweze kuendesha maisha yako yawe mazuri, lazima kuna utaratibu wake maalumu. Na ni mgumu, si mwepesi, asikudanganye mtu. Na ni mgumu sana utaratibu wake. Wengi hushindwa. Sio kitu cha masiala tu, ukaenda kwa fomu eti mganga kaeka pete zake, pete ya Maimuna, pete sio Subiani, pete ya nani, wewe ukaenda ukanunua pete milioni 2, 3, 4, ukatoa hela ukanunua pete. Hakuna. Jini anakuletea pete yeye mwenyewe. Jini ambaye hakuitwa huyo unamsema. Na huyo Maimuna sio kitu masiala, kuna utaratibu wake. Kuna somo mimi nitafundisha kipindi kijacho, nitafundisha somo jinsi ya kumuita Maimuna, maandalizi yake, na mpaka Maimuna anakuja anakuingia. Nikisema anakuingia kwamba anakuwa karibu na wewe. Na Na kukubali utumishi wako ambao wewe ulivyomtuma akatekeleza vile vitu ambavyo wewe unavyohitaji kukufanyia atakufanyia. Sawa, lakini kuna utaratibu wake maalum, si kwa kuvaa pete. Si mganga alivaa pete akasema pete za Maimuna. Hapana. Lakini ziko pete ambazo waganga wanatengeneza, walimu mbalimbali hutengeneza pete hizi, wao hununua dukani, wakishanunua dukani, haijalishi original, haijalishi sio original, wakatengeneza kwa kutumia nguvu za uchawi. Naomba mnielewe. Wakatengeneza mashetani wakayatia ndani ya ile pete. Sawa? Wakatia ndani ya nini? Ya pete. Ikiwa ya dhahabu, ikiwa pete ya shaba, ikiwa sijui pete hiyo, sijui pete ya fedha, ikiwa pete hiyo la bati, lakini mezani ndani mna uchawi ambao uchawi ule unaweza wa kijini, wa kishetani. Sasa mashetani wametengenezwa kwa uchawi, wakawekwa mle, watakaa kama ni nyumba yao na ukawakabidhi na hawezi kupinga. Kama una habari, labda nikwambie, shetani anakaa, jini anakaa paka kwenye nani? Kwenye konokono. Unamjua konokono? Nyumba ya konokono ile. Shetani huwekwa mle. Nikisema shetani ni yule jini ambaye muasi. Sawa? Kinzulu kinatengenezwa kinawekwa mle, jini wanatengenezwa ile. Maana sema kizulu nitawachanganya. Jini wa kutengeneza anawekwa ndani ya nyumba ya konokono. Nyumba ya konokono usafi gani hiyo? Nyumba ya konokono ina madini. Utiwa mpaka ndani ya chupa, chupa ina madini. Afadhali chupa sasa ina madini. Lakini mpaka ndani ya chupa uwekwa ndani ya mtungi. Wewe kuna mtungi wewe unakufinyanga hapa na udongo na jini ukaa mle ndani. Kwa hiyo tusiwe tunavunga vunga vitu tunavyovizungumza, inataka watu tuviweke wazi, kwa sababu watu hutaka mafanikio kupitia kwa wataalamu, na wanapotaka mafanikio wanapokuja wana shida kweli. Mtu kuna mpaka haja kwako ujue huyu ana shida na ana shida yake ya kimaisha. Kwa hiyo anapotaka umrekebishie maisha yake, basi mtengezee kile kitu ambacho kilichokuwa nini sahihi. Usimdanganye mtu ukamwambia bwana pete hii sijui ya Loani, ya Subiani, ya nani, sijui ya Maimuna, nini. Hakuna Maimuna pete uleta mwenyewe, na kama pete ya Maimuna akileta wewe huwezi kuipiga picha ukaeka naye pale. Unakuwa na mapete 100 200 ukasema haya Maimuna haya. Mapete ya Maimuna haya, mje mnunue. Mnunue, mkinunua kinga haya, mkinunua teta pesa, utakuwa na mali, nyota yako itakuwa nzuri. We, uliona wapi? Uliona wapi? Na si kwa sababu tujui tena tunanunua. Sisi tuna elimu nazo, tena tunanunua. Tutanunua, tutachukua. Lakini kwa somo la majini, kama mnalitaka ukweli, kulijua somo la majini, majini kuna utaalamu wake. Majini wana utaalamu wake wa kuita, wasomi wanajua. Mbilinge za jini kwanza ilikuja, mbilinge za jini, maandalizi ya kuandalia, kumwandaa mpaka afike uweze kuwa nao. Kwa upande wale wanapotaka kubeti. Haya mtakubeti tena majini waje wawasaidie kuwapa nani? Kuwapa nani? Kuwapa ufumbuzi wa timu. Si kama nimetaja majini Jawashi, yuko Maimuna, yuko Subiani, yuko sijui yuko Bakata, sijui jini gani. Umeona, lakini sio majini ya kutengeneza. Majini ya kutengeneza nilisemaga akili yao sawa, jinsi wewe unachowatuma. Akili yao jinsi wewe unachowatuma. Leo mimi pale na mteja pale amekumba jini, lakini jini baada ya kumuita akasema ametumwa kuja kuua. Ametumwa kuja kuua. Nikamuuliza mbona huui? Wewe si umetumwa kuja kuua? Mbona huui? Kakaa tu jini anaunguruma tu, nipo humu, nimetumwa nije kukata roho yake. Sasa mbona muui? Namwambia muue basi, huyu ndio ushatumwa. Una muda gani? Na miaka mingi, tangu sijui miaka 5 iliyopita niko humu, nilipewa zawadi. Ulipewa zawadi wapi? Shetani tulimekaa kwenye kichwa, basi nataka nani? Nataka kula, nataka zawadi, tulichinjia labda hapo, tulipe mbuzi, damu ya mbuzi, tulitolea kafara, litudanganya sisi. Mimi shetani ya maepe ndio inasumbuaga kwa staili kama hizi. Sawa? Nikamwambia sasa nakutuma, nenda kwa huyo mtu aliyekutuma, ukatoe roho yake afu japo pesa. Mwenye ashakufa. Sasa kama ashakufa si uondoke. Kwa sababu kumuua ameshindwa. Ahadi ikifika huyu atakufa kwa Mwenyezi Mungu. Sio kumuua wewe shetani umetumwa jini. Lakini ingekuwa jini la kutengeneza sala uchawi, yule alikuwa ashakufa. Lakini kwa sababu ni jini tu, ni shetani limeasi, limekuja pale, linataka mambo yake yaende, ndio linakuja kwa staili zile. Na hii inakuwa mingi, mingine inakuja hata kwa staili kutaka uganga. Mimi bwana nataka nimpe uganga. Mimi Sulemani bin Daudi. Wewe Sulemani bin Daudi mtu wa mchezo. Siku 7 kumtumikia mfalme huyo. Sulemani bin Daudi sio mtu mchezo. Majini wenyewe walikuwa wanamheshimu, wanamuogopa. Walikuwa wakimheshimu, wakimuogopa Sulemani. Sio mtu mchezo. Shetani amekuja tu, mimi Sulemani bin Daudi nilikuwa humu. Wewe bwana we. Au ni majini cheketu yanasumbuaga sana.
Ndio anajifanya kutaka uganga, anajifanya kutaka wao sijui kulinda kiti hivi na hivi. Ngoja sasa ulogwe. Ngoja ulogwe. Unaporogwa mzigo kuja mkubwa, wewe mwenyewe ukimbia ukaa pembeni. Na waganga wengi wamepoteza maisha waliokuwa wanawasindikeza majini kama hawa. Jini yuko limetoka, limekuja, limemkalia yule, limemkumba, linakwambia sasa mimi nataka sijui hichi, nataka kile, nataka afanye kazi za uganga, litakupotosha, litakutia katika mambo ya kishirikina, utamuasi Mola wako, utaingia katika kufuru mbalimbali, mwisho wa siku umelogwa wewe, umekufulia mbali, au muda umefika, Mungu kachukua roho yake, wewe ukifa nenda zako motoni, unaenda kuungua moto. Kwa sababu shetani yule kakuingia. Shetani kakuingia, shetani kumuingia binadamu ni makosa. Kwa hiyo tukizungumzia pete za majini, atengenezi binadamu. Majini wenyewe ndio wanafanyaje? Wanaleta. Wako majini wanakuja na kukupa pete. Wako majini watakuja kukupa fimbo. Sisi tumeelewana vizuri. Watakupa fimbo. Kila jini ambalo unamuita atakupa chake kile ambacho anakusudia kukupa. Anakusudia kukupa. Na uwezi ukakiweka kama hapa kwenye kamera watu wakakiona ukasema kwamba hichi. Zile pete ambazo tunaona watu wakiziweka, labda watu waambie hizi pete hizi ni pete ambazo za kichawi tu tumetengeneza kwa kutumia uchawi na tukaziweka hapa na wateja wakaja wakanunua pete hizo kwa ajili ya kinga, pete za majini. Kwa kusema haya, kipindi nasema nikifunge. Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu wabariki viongozi wetu wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia wabunge, mawaziri mpaka wajumbe wa nyumba kumi. Mungu ibariki Tanzania. Mungu amani tunakuomba idumu Tanzania. Mungu ibariki Afrika na watu wake. Amani idumu Afrika. Asante sana. Bye bye.